Mchezo ulikuwa mzuri kama tunavyojua, Yanga ni timu kubwa of course, na mpinzani wake kaingia kwa kujilinda pia. Kama umeangalia kipindi cha kwanza, Yanga katoka anaongoza goli 2. Kipindi cha pili pia mchezaji kaingia kwa heshima, ila kutokana na ukubwa wa timu umeona mwenyewe ni namna gani ambapo Yanga na wachezaji wake wamejitahidi kuongeza goli nyingine 2.
Goli nne za Dar es Salaam Young African zinastahili tu kuwa nne peke yake ama zilistahili kuwa zaidi ya nne?
Ukiangalia mchezo ulivyoenda ni zaidi ya goli 4. Sawa? Sema ndio hivyo, katika mchezo ushindi, draw, Yanga kabahatika kapata ushindi wa goli 4, ila kwa mchezo ulivyokuwa ilikuwa ni zaidi ya goli 4.
Goli nne ni zaidi ya goli nne. Kwa nini? Labda shida ilikuwa wapi kwa wachezaji wa Yanga?
Ukiangalia mfano Mido pale, tukimzungumzia Abuya, tukimzungumzia Mudathir, kwa leo wamepoa kidogo, sawa? Kwa ile penetration
Au ni ukosefu wa Khalid Aucho?
hiyo haiwezi kawa sababu kubwa sana. Hapana, ila kikubwa maelewano pale. Chemistry ilikosekana kati ya Mudathir na Abuya. Ndio maana unaona kocha akafanya maamuzi ya kumrudisha Max kati, Mudathir kumfanyia substitution, sawa? Tunaona tumepata goli 2 almost ndani ya dakika 20, 78 82.